Tunaendelea na tutorial zetu za MySQL. Naomba leo tuangalie formula ya namna ya kuhesabu kwa kutumia MySQL. Inaitwa MySQL count. Sasa tunapokuwa tunahesabu au count tunamaanisha nini? Kwamba tunataka tuwe tunahesabu kwamba idadi ya data zilizopo kwenye MySQL ziko ngapi, na itategemea na condition unavyohesabu. Kwa mfano, labda umeingiza alama za wanafunzi, unataka ujue wanafunzi umeingiza wangapi, utatumia MySQL count. Au unataka kujua wanafunzi wangapi wapo juu ya 70, utatumia MySQL count. Sasa tuanze syntax ya count, utaandika select count, alafu kinachofuata hapo utataja ile column ambayo utaenda kuhesabu, sawa. Na from ino ni syntax hii, itafuata hapa ni jina la table. Kwa mfano tuhesabu sasa score zote ziko ngapi kutoka kwenye table student. Tukija hapa table student kama unavyoiona hapa ina wanafunzi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuna wanafunzi 8. Sasa tuhesabu tu apply formula tuone je italeta 8. Utaona hapa imeleta 8. Kama unavyoona ukihesabu score zote ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hiyo ndio jinsi gani hiyo MySQL inavyo count. Sasa kumbuka hapa imeleta count score jina hili. Sasa kwa mfano nataka sasa ulete ikaview kwa jina fulani unaolitaka. Utakuja hapa utaandika select count score, alafu utaandika as. Ukishaandika as, utaweka fungua simu, utaandika labda total score, au utaandika total number of student. Unataka yule user yako awe anaona hicho, yule user yako, huyu mtu wako anayeangalia awe anaona hili jina lisije neno count score. Na tuipige tuone, utaona imekuja hapa total number of student 8, maana yake ime count hiyo. Hiyo ndio jinsi ya count. Tuende tuone sawa criteria. Amekwambia kwa mfano hapa select count score from student where count score greater than 62, na to count wanafunzi wote ambao wamepata alama juu ya 62. Hebu tuongeze as, tuseme as tuseme tuchukulie kama ndio best, as best, take as best, as best from, kwa maana tutawaita au best kwamba wamepata juu ya 64. Tukija tukiweka hapa formula yetu tukapiga enter, utaona imeleta best ni watatu. Kaandika neno best, maana ile best ndio itatambulisha ile. Hii tunajifunza maana tunapoenda kujifunza mbele kwenye HTML na mambo ya PHP, kuna namna ya kwenda kumdisplay mtu kwenye user interface kwamba imletea kitu gani. Inaweza kuwa data unachukua sehemu tofauti tofauti, lakini unazileta zisome kwa kitu gani. Hatuje tuangalie ambazo ziko juu ya 62 ziko ngapi. Ukiangalia 62 amesema ziko tatu. Tuje tuangalie 62. 62 ni hapa. Ambazo ziko juu ya 62 kuna 70 ya kwanza, kuna 95, kuna 71. Kwa hiyo utaona ziko ngapi? Tatu. Zati hiyo ni namna gani MySQL count inafanya kazi. Hebu tuende tuangalie, tutafute hii ikiwa ndogo, tuhesabu zikiwa ndogo kuliko 70. Tuikopi tukaiweke. Ikiwa ndogo kuliko 70 tukapiga enter, itakuhesabia ziko 5. Hapa sijatumia as kwa sababu nadhani umeshanielewa. Kwa hiyo utaenda ku practice mwenyewe, ziko 5 amesema. Na tukiwa tuko chini ya 70, kuna hii ya kwanza moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na comment. Fuatilia somo linalofuata la sum, how to find sum in MySQL. Asante sana.